BMG.
Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.
Serikali mkoani Mwanza kwa kuwashirikisha wananchi inatarajia kuanza kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili kupunguza utoro mashuleni na kuongeza hali ya ufaulu. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameyasema hayo wakati akizungumza kwenye kikao kazi cha walimu wakuu, maafisa elimu kata, wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na wadhibiti ubora kutoka halmashauri zote 8 za mkoa wa Mwanza.
Tunapofungua shule hizi mwezi wa 7 lazima lianze, ili ripoti hizi tunapofunga shule mwezi wa 5, likizo ya mwezi wa 6, ripoti ziende na maelekezo haya kwa wazazi. Na uzuri ni kwamba sasa hivi sisi tutapeleka maelekezo kipindi cha mavuno, na maelekezo yetu hayatatu kuwa ya kuchangia fedha. Tutajikita zaidi kwenye kuchangia bidhaa zinazohitajika kwa ajili ya chakula. Lakini atakayeona hawezi kuleta ile bidhaa, tutaweka equivalent amounts za fedha, lakini tutataka wananchi wenyewe wajadili kwenye mikutano yao, wakubaliane wenyewe. Tunataka ilete tofauti. Na sasa wakuu wa shule na maafisa elimu kata tusaidiane hii iwe na impact. Isionekane ni hasara kwamba wazazi wanatoa chakula lakini haisaidii kitu. Hakuna tofauti kwenye performance ya watoto. Lakini RASI na RIO nahitaji kufikia Ijumaa niwe nimepata majina ya shule mbili ambazo tutazifanya kila halmashauri ziwe shule za mfano.
Afisa elimu mkoani Mwanza Michael Ligola pamoja na kaimu katibu tawala mkoani Mwanza mhandisi Warioba Sanya wanaeleza zaidi kuhusiana na ajenda kuu katika kikao hiki.
Kwanza ni kukumbushana wajibu wetu katika maeneo yetu ya kazi. Lakini la pili ni kuzungumzia kwa undani zaidi swala la taaluma katika mkoa wetu wa Mwanza.
Lakini pia watajadili mikakati ya utoaji wa chakula cha mchana mashuleni. Lakini pia watajadili jinsi gani ya kuondoa utoro wa walimu na wanafunzi mashuleni. Lakini pia watajadili mikakati ya kudhibiti mimba kwa watoto wetu kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unavyotilia mkazo swala hili, na sisi tumeona tulijadili kwenye kikao hiki. Lakini pia watajadili kuimarisha uongozi wa shule katika shule za msingi na sekondari.
Emmanuel Johnson ni afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Ana maoni zaidi kuhusiana na mkakati wa mkoa wa Mwanza kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi.
Swala la chakula ni jambo la msingi na halmashauri ya wilaya ya Kwimba tuliwahi kulipanga, lakini baada ya tamko lile la Mheshimiwa Rais kuzuia mchango, wananchi wengi walifikiri kwamba michango imezuiwa. Lakini kwa muundo alioliweka nafikiri ni jambo ambalo linaenda kutekelezeka, kwamba mabaraza ya madiwani yalijadili na kupitisha azimio, then ilishushwa katika ngazi ya chini. Na kikubwa alichoweka vizuri ni kwamba wazazi wapewe fursa ya kuchangia vyakula, ili maeneo mengine ambayo kuna uwezekano basi shule zinaweza kuchangia kununua vifaa vya kupikia na mengine. Na bahati nzuri pia katika wilaya ya Kwimba, mkuu wa wilaya alishatoa maelekezo ya kila shule kulima eka 2 za mtama na pamba kwa lengo la kusaidia kupata uji shuleni. Lakini pamba itasaidia itakapouzwa itasaidia kulipa mpishi na kununua sukari.
Kikao hiki kimefanyika katika ukumbi wa chuo cha ualimu Butimba jijini Mwanza. Kutoka hapa Butimba, naitwa George Binagi.